Kwa jina naitwa Jolson Masaki, ni mwenyekiti wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa au kwa kifupi tunaita ni YUNO, na iko nchini Tanzania.
Nchini Tanzania. Aha. Na sasa tukirudi katika kauli mbiu au mada kuu katika mkutano huu wa vijana, umezungumzia masuala ya uwezeshaji, lakini vile vile usawa, eh? Na yapi ambayo mtapenda kutoka nayo hapa au mnatarajia kuondoka nayo ili muende kutekeleza majukumu yenu nyumbani?
Kwa sisi kama YUNO tunafanya mkutano wa vijana unaoitwa Tanzania International Model UN, na huu mkutano umebeba lengo kubwa ambalo ndio lengo ambalo linafanyika hapa, jinsi gani tunawajumuisha vijana, tunawezesha vijana na jinsi gani wanaweza wakapata fursa mbalimbali ambazo zitachangia kwa mfano kwenye sekta ya ajira. Kwa hiyo nadhani nani kubwa ambayo tutaondoka nayo hapa ni jinsi gani tunaweza kuwajumuisha vijana tukaleta pamoja, ambao pia ni lengo letu sisi kama YUNO kuwaleta vijana pamoja karibu na Umoja wa Mataifa na kutazama ni jinsi gani wanaweza wakapata hizo fursa kwenye hizo malengo ya maendeleo endelevu au SDGs. Na mwaka huu tutaangalia lengo namba 4, namba ambayo ni elimu, tutaangalia lengo namba 3 ambayo ni afya, namba 8 ambayo ni kazi na namba 16 ambayo pia ndio malengo ambayo yanajadiliwa kwenye huu mkutano wa ECOSOC wa mwaka 2019.
Sasa mikakati yenu mkiwa Tanzania kuhakikisha haya malengo yanawafikia vijana, lakini vile vile hawaachwi nyuma katika kuyatimiza, ni mikakati ipi?
Mikakati mmojawapo ni pamoja na mkutano uliosema ambao tutaenda kujadili mkoani Morogoro, ambao tutaangalia jinsi gani vijana wanaweza kupata fursa kwenye hayo malengo. Na baada ya hapo kutakuwepo na baadhi ya shughuli ambazo zitakuwa zinafanywa na YUNO kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawajumuisha vijana kwenye hayo malengo. Ni jinsi gani tunaweza tukapata jinsi ya kwa mfano elimu ya afya ya uzazi. Tukaangalia ni jinsi gani tunaweza kutengeneza ajira kwa vijana na kuangalia elimu ya sasa hivi inayotolewa, je, inamwandaa kijana kwa ajili ya kuja kupata ajira baadaye au yeye anajitengenezea mazingira kutengeneza ajira yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutaangalia, ni mikakati ambayo tutaenda kuiweka sawa ili baadaye tuweze kuwa na vijana ambao ni wanakuwa ni wanatatua matatizo katika jamii na kutengeneza na kufanya dunia ambayo ni endelevu kwa ajili ya maendeleo ya baadaye pia.
Umoja wa Mataifa una mchango mkubwa sana katika hizi nchi mbalimbali kwa sababu ni nchi wanachama. Sasa mnashirikiana kwa karibu na serikali na kwa mambo yapi?
Kwa serikali tunashirikiana nao kwa karibu sana. Kwenye vitu vingi ambavyo tunavifanya lazima tuwahusishe serikali. Kwa mfano kama ile wiki ya vijana inaandaliwa na vijana wa Umoja wa Mataifa, lakini pia tunawashirikisha serikali kwa karibu zaidi. Na ukiangalia malengo yote ya maendeleo endelevu sasa hivi tunahusisha serikali moja kwa moja ili nao waweze kuona umuhimu wa haya malengo na kuangalia ni jinsi gani vijana wanaweza wakaingia katika hizo shughuli ili kuhakikisha kwamba tunayafikia hayo malengo ifikapo mwaka 2030.
Unafikiri vijana wameelewa kuhusiana na haya malengo ya maendeleo endelevu?
Ninaweza kusema wameelewa kwa sababu sisi kama YUNO tunasema nini, clubs huko kwenye shule za sekondari pamoja na vyuo vikuu. Tumeshatangaza sana kuhusu haya malengo na kuwaelimisha kuhusu haya malengo. Sasa hivi tunachokifanya zaidi ni kuhakikisha ni jinsi gani sasa tunaweka katika vitendo, kwa sababu tumeshakuwa tukiwaambia mara kwa mara, tumekuwa tumetumia mtandao ya kijamii kusafirisha taarifa zaidi kwa vijana. Na lakini pia tunahakikisha hatumwachi kijana ambaye hawezi kupata hizo taarifa, naye tunamfikia kupitia kwenye clubs zetu ambazo tunazo kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo nadhani ni tayari wameshapata taarifa, lakini bado changamoto zipo pia. Kuna ambao bado hawajapata taarifa ambao tutajitahidi kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa kuangalia jinsi gani tunawafikia vijana ambao wako huko vijijini, hakuna ambao hawako shuleni na vitu kama hivyo.
Kama una neno moja tu la kumwambia kijana, unamwambia nini?
Namwambia tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane. Vijana wamekuwa kila mtu anafanya kazi kivyake vyake. Sasa hivi ni wakati wa kufanya kazi kwa pamoja na tuangalie jinsi gani tunashikamana mikono ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu.
Asante sana, nakushukuru na kila la heri, eh?
Nashukuru sana.
Asante.
Haya, asante.